Karibuni tena katika chaneli yetu hii, na nashukuru sana kwa wote ambao mnanifuatilia na mmekuwa mkinipigia simu za kutaka tufanye biashara na kunipongeza kwa kile ambacho nakifanya. Nimepata simu kutoka sehemu mbalimbali, yani sehemu mbalimbali. Nashukuru sana, yani ninapata simu za Tanzania hadi za nje, kwa kumaanisha kwamba watu wengi mmekuwa mkinifuatilia. Nashukuru kwa hilo. Ndugu zangu, ningependa kuambia kwamba kama bidhaa mnazoziona hapa, hizi bidhaa kwa mfano za vyombo vyombo hizi za nguo na mashine mbalimbali, mimi sina duka ndugu yangu. Kwa watu wengi wamekuwa wakinipigia simu wananiuliza duka lako liko wapi? Sawa, mimi sina duka. Sawa, hizi bidhaa zote hizi bidhaa hizi ninazozionyesha, mimi ninadili sana na wale wafanyabiashara, na kama sio mfanyabiashara basi kwa mtu ambaye anataka vitu kwa wingi, aidha ana taasisi au kwa matumizi binafsi, labda ya ujenzi, anataka vitu kwa wingi. Sasa ili usiingie gharama kubwa, unaweza ukanitumia mimi kama sourcing agent nikutafutie ile bidhaa, na mimi sio dalali. Sawa, tuelewane hapa, mimi sio dalali, mimi sio winga. Mimi kitu ninachokifanya ni kwamba kitu unachokihitaji wewe mteja na kutajia bei ambayo ipo sokoni. Kama kitu kinauzwa 17,000 nitakwambia kitu kinauzwa 17,000. Ukiniambia mimi nikununulie, utanitumia mimi pesa na kununulia pamoja na kukutumia mkoani. Mimi wewe utanilipa kwa gharama za ufanyaji wa kazi, sio nikudalalie wewe kitu cha 17,000 nikwambie kinauzwa 19,000 au 20,000 nikuzidishie gharama ili ndo nipate humo. Hapana. Kazi ninayofanya mimi ni sawasawa na wewe ungekuja kufanya. Yaani sasa unavyomtuma mtu labda dukani aende akanunue chumvi ya shilingi 500, kwa ni sawasawa na ungeenda wewe kununua chumvi ya 500 badala ya kumtuma mtu. Kwa hiyo mimi unakuwa unanituma mimi, nakuwa wakala wako wa manunuzi. Kwa hiyo mimi sio dalali, mimi ni wakala wa manunuzi. Kwa hiyo badala ya kuja wewe kununua hiyo bidhaa, mimi nakusaidia wewe kuacha shughuli zako na kuingia gharama nyingine za ziada kama upo mbali kuweza kuja kuichukua hiyo bidhaa. Alafu vile vile mimi ninaweza nikafahamu baadhi ya sehemu ambazo zinauza kwa bei nafuu, kwa tunaita machimbo. Sawa? Kwa mimi naweza nikazifahamu hizo sehemu, labda baadhi yenu walio wengi mnaweza msizifahamu hizo sehemu. Kwa mimi nitaweza kuchukulia kule, kwa mfano vifaa vya ujenzi, unataka kuuza au kujenga site, mimi nitakupatia kwa bei ile ambayo ni ya jumla. Wewe utachotakiwa wewe ni kunilipa mimi commission ya kazi ambayo nitakuwa nimekufanyia. Nadhani tunaelewana katika hilo. Sawa? Kwa sina duka ndugu zangu. Kwa bidhaa zote hizi mnazoziona hapa, mimi sina duka. Sawa? Sina duka na nafanya hii shughuli ni shughuli ya huduma, na hii ni kazi yangu. Hii shughuli ni kazi yangu, ni kama kazi nyingine, kama kazi yoyote ile, lakini kazi yangu inahusisha sana uaminifu. Kwa watu wengi ninaofanya nao kazi, wanaonitumia hela, tunafanya kazi vizuri kabisa. Kwa kama utahitaji kufanya kazi na mimi, nikununulie chochote kile, hasa kwa wafanyabiashara. Unakuta mtu uko mkoani unahangaika kupata bidhaa fulani, kwa mfano hivi vyombo vya plastiki ninavyo promo sana, pamoja na bidhaa mbalimbali, kwa mfano kama nguo, vifaa vya ujenzi, mashine na vitu vyote vile ambavyo chochote unachotaka kununua au kwenda kuuza, wewe niambie, mimi nitakusaidia kukununulia na nitakuagizia huko uliko na utakipata kwa njia ya uaminifu kabisa. Ningekuwa labda ni mtu ambaye labda nataka kumtapeli labda mtu, nisingeweza kuonyesha sura kama hivi. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo nafanya hii shughuli kama kazi yangu. Kwa hiyo hata kama utanitumia milioni 10, milioni 20, basi itaingia, nitathibitisha kupokea hela yako na nitakununulia. Kwa badala ya wewe kuja kununua, mimi ndo nafanya hiyo shughuli ya manunuzi. Kwa hiyo sina duka ndugu zanguni. Sina duka, sijawahi miliki duka. Lakini Mungu akipenda, siku za usoni nitakuwa na ofisi na wengi wenu kama mnavyotaka mtanipata kwenye ofisi. Sawa, lakini kwa sasa bado sina ofisi, lakini kuna sehemu na share ofisi na mtu. Ina maana ukihitaji Kariakoo pale, bwana unapatikana wapi? Basi nitakupeleka bwana, mimi napatikana hapa, lakini nafanya kazi kwa njia za uaminifu. Wapo wengi sana wapo mkoani huko wanaagiza watu wanafungia mizigo pale Kariakoo, hata hawajui wanakaa wapi, hawana ofisi. Kwa hiyo mimi hapa nimeamua Kujipambanua, niwe na jina maalum. Nafuatilia sasa hivi baadhi ya vibali namalizia, ila nishasajili, ila baadhi ya vibali nafuatilia vya kimapato na nini, ili niweze kuwa legit kabisa kwenye hii shughuli yangu. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kufanya kazi na mniamini, tutaweza kufanya kazi zaidi. Kwa wale ambao wanapenda michongo na nini, basi waendelee kufuatilia chaneli hii na watapata michongo aina mbalimbali. Kama utaipenda video hii na video nyingine ambazo nimekuwekea, tafadhali like hapo chini, gonga like, subscribe hapo chini ili video zangu ziweze kuwafikia watu wengi zaidi na waweze kunufaika na huduma yangu na mimi niweze kukua. Kwa nyinyi mnavyoangalia, mnavyo subscribe, mnavyo like, basi mimi napata kukua na mimi na washukuru sana kwa hilo.